Baada ya kumaliza michezo yetu mitatu katika kanda ya Ziwa and then sasa tumerejea Dar es Salaam na mechi yetu ya kwanza kabisa katika uwanja wa nyumbani katika msimu huu tunaanza na Coastal Union. Nafikiri maandalizi kwetu sisi yanakwenda vizuri sana na nina imani haitakuwa mechi rahisi kwa sababu siku zote Simba na Coast hakunaga mechi rahisi. Ukiangalia wenzetu wamekuwa hawana matokeo mazuri, lakini wamekuwa wakicheza vizuri na wamekuwa na timu ya ushindani kabisa, kitu ambacho kinanipa kwamba itakuwa ni mechi ngumu kesho, lakini pamoja na uzuri wao na ugumu wao na the way waga wanatupaga mechi ngumu, sisi tumejiandaa kuhakikisha tunapata alama tatu muhimu katika mchezo wa kesho.
Nakaribisha maswali mawili kwa Selemani Matola.
Ni kitu muhimu sana kuwepo kwa TV supporter kama ulivyosema, na kimeweza kwetu sisi uwanja wa mazoezi tumeweza kuongeza umakini sana kwa wachezaji na kuweza kuepuka yale ambayo yalikuwa hayaonekani na sasa yanaonekana. Kwa hiyo mimi nafikiri imekuwa ni kitu muhimu katika ligi yetu.
Swali.
Ni mchezo wa makosa, tumekuwa tumepata matokeo, lakini kama umesema tumekuwa tukiruhusu magoli. Kwa hiyo hata sisi kama benchi la ufundi limekuwa linatumiza vichwa, lakini tuna nafasi ya kuweza kurekebisha hayo ili kuanzia kesho tusiweze kuruhusu magoli. Kitu kikubwa ni sisi tuweze kuweza kupata matokeo na bila kurudisha goli lolote. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho unaweza kuwa uko tofauti kabisa na michezo ambayo tumecheza iliyopita.
Bonus question.
Coach, mechi tatu, red card tatu, kuna tatizo gani katika kikosi chako?
Ya, mimi nafikiri ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo na kiukweli tumekuwa tukilifanyia kazi kama benchi la ufundi. Hatufurahishwi na red card zilizotokea kama benchi la ufundi, nafikiri hamna hata mwana Simba yote aliyefurahishwa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna kazi sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji kufanya kazi na tuweze kurudia tena makosa kama haya.
Asante coach.
Ndugu wanahabari, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho na ina imani tutawapa mchezo mzuri na mtafurahikia katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji. Yes.
Tumemsikiliza mwalimu kwa upande wake kutokana na changamoto ya Simba ambayo tumeiona kwa michezo ya mwanzoni ya kuruhusu magoli. Wewe ukisimama kama golikipa kwanza, kipi ambacho umezungumza na safu ya backline yako ya mbele, pengine kipi ambacho umejipanga nacho kuelekea kwenye mchezo huu wa dhidi ya Coastal Union?
Sisi mimi kama golikipa au nikiwakilisha magolikipa wenzangu, na imani kuanzia kesho tutakuwa tunaweza kupata clean sheet kwa kila mchezo, na tumeongea vizuri na walimu wametoa maelekezo na tunayafuata, na imani tutapata clean sheet kila mchezo.
Swali la pili.
Salama na tumepata pointi 9 zote, na sasa tunarejea katika uwanja wa nyumbani na imani tutapata pointi 3 za kesho, na tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho ili kuweza kupata matokeo mazuri. Wana Simba wote, mashabiki wa mpira watokee Meja Isamuhyo, na imani watafurahikia mchezo wa kesho.
Asante.
Yeah, kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba, Coastal Union tunafahamu kabisa ubora na ushindani. Sorry. Okay, yeah, so Coastal tunafahamu ubora na ushindani ambao Simba wamekuwa wakileta katika mchezo. So tumejiandaa kuwakabili hasa baada ya kustudy mbinu za Mwalimu Barker, the way ambavyo ana operate wakati wa mchezo. So tumejiandaa. Tunafahamu Simba wanacheza mpira wa fast attack, lakini kwa kijaribu control katika eneo la katikati. So tumejipanga kwenye hilo kwa sababu tunatambua wanakuwa wako vulnerable kidogo wakati kama timu pinzani wanakuwa wazuri kwenye transition. So tumeweka mipango namna gani tutawakabili ili tuweze kupata matokeo mazuri kuelekea mchezo wa kesho.
Asante mwalimu. Nakaribisha
Kwa sababu tumecheza michezo mitatu so far na alama moja, so hiyo imepita. Tuna focus na mchezo unaofuata ambao ni wa kesho. So tumekuja kucheza kutafuta alama pia. Kwa hiyo haitusumbui. Bado ligi ni mbichi kabisa. So tunaamini tutaendelea kuokota alama kadri mechi inavyoongezeka.
Swali la pili kwa mwalimu.
Mwalimu, licha ya ukubwa wa Coastal Union, lakini kuna ile kasumba kwamba hizi timu kubwa zinapokuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani ni ngumu sana kuzizuia ama kuzuia idadi kubwa ya mabao. Mfano mzuri mchezo ambao umecheza KMC mlipoteza kwa idadi kubwa ya mabao mbele ya Young Africans. Kwako binafsi inakupa homework kiasi ama headache kiasi gani kwenda kukutana na Simba ambayo pia ni wazuri hasa katika maeneo ya pembeni kwa maana kwenye wings zao?
Yeah, siwezi kusema kama ni headache kwa sababu mara nyingi walimu au timu mara nyingi tunapenda kucheza timu ambazo ziko bora. Kwa nini? Kwa sababu katika michezo na ukipata michezo bora na timu bora, mara nyingi tuna mengi ya kujifunza na mengi ya kuimprove. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa ya kuendelea kuimarisha mikakati, mbinu, lakini pia kudevelop wachezaji wetu.
Asante mwalimu.
Ya, kwa majina naitwa Saad Mwanza Saad, ni mwakilishi wa wachezaji wenzangu wa Coastal Union. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia, tupo wote salama na ni wazima na tumejiandaa vizuri kuwakabili Simba ili tupate alama tatu kwenye mchezo wa kesho.
Asante. Tunakaribisha maswali kwa yes.
Yeah, na naam,
Mwanza, ninyi kama wachezaji pengine mnazungumza nini kuelekea mchezo huo, ukizingatia ni mchezo mkubwa, ninyi ni wakongwe, mnakutana na Simba ambayo ina wachezaji wenye uzoefu na ninyi mna uzoefu.
ndio.
Of course itakuwa ni mchezo mgumu. Ninyi mnazungumza nini?
Yeah, hamasa kwetu ni kubwa, hamasa ni kubwa sana kwa upande wa wachezaji na tunawaheshimu Simba kwa sababu ni timu kubwa, lakini haimaanishi kwamba tunaweza tukawahofia. Tumekuja kwa ajili ya kutafuta alama tatu na kupambana.
Swali la pili kwa mchezaji. Okay, unawaahidi nini wachezaji wa mashabiki wa Coastal Union?
Yeah, kwa mashabiki wa Coastal Union kwanza waendelee kutusupport, wawe nyuma yetu na tunawaahidi ushindi. Tupo tayari kwa ushindi.
Asante sana, nawatakia maandalizi mema mchezo.
Haya, shukrani. Asante sana.
Ni mchezo wa makosa, tumekuwa tumepata matokeo, lakini kama umesema tumekuwa tukiruhusu magoli. Kwa hiyo hata sisi kama benchi la ufundi limekuwa linatumiza vichwa, lakini tuna nafasi ya kuweza kurekebisha hayo ili kuanzia kesho tusiweze kuruhusu magoli. Kitu kikubwa ni sisi tuweze kuweza kupata matokeo na bila kurudisha goli lolote. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kesho unaweza kuwa uko tofauti kabisa na michezo ambayo tumecheza iliyopita.
Bonus question.
Coach, mechi tatu, red card tatu, kuna tatizo gani katika kikosi chako?
Ya, mimi nafikiri ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo na kiukweli tumekuwa tukilifanyia kazi kama benchi la ufundi. Hatufurahishwi na red card zilizotokea. Kama benchi la ufundi nafikiri hamna hata mwana Simba yote aliyefurahishwa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna kazi sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji kufanya kazi na tuweze kurudia tena makosa kama haya.
Asante coach.
Hakunaga mechi rahisi. Ukiangalia wenzetu wamekuwa hawana matokeo mazuri, lakini wamekuwa wakicheza vizuri na wamekuwa na timu ya ushindani kabisa, kitu ambacho kinanipa kwamba itakuwa ni mechi ngumu kesho, lakini pamoja na uzuri wao na ugumu wao na the way waga wanatupaga mechi ngumu, sisi tumejiandaa kuhakikisha tunapata alama tatu muhimu katika mchezo wa kesho.
Nakaribisha maswali mawili kwa Suleiman Matola.